Must stand.
Mtu lazima inuke.
Time has come.
Wakati umefika.
Somebody must worship.
Mtu lazima aabudu.
Time has come.
Wakati umefika.
Somebody must preach.
Mtu lazima uhubiri.
Time has come.
Wakati umefika.
The time that has come is not a time to be the same.
Wakati umefika. Ni mahali ambapo kukua wakati umefika.
Time that has come is not a time to believe in the old stories.
Si wakati kuaminia hadithi ya kale.
Time that has come is not a time to mourn.
Wakati ambao umekuja si wakati
To mourn those who are dead.
kuhuzunika wale ambao wamekufa.
Time has come.
Wakati umefika, si wakati kuhuzunikia baba kiroho.
It is not time to mourn my spiritual father. And I stayed in the office.
Nikakuwa ofisini nikasema sitoki mahali hapa mpaka nifanye wakati mchana amekoma, wakati mwanamke amekoma, wakati kanisa imekoma, wakati taifa imekoma, inafika wakati, wakati wangu ni sasa.
And I said, I'm not leaving here until I make a decision. When a girl is mature, when a woman is mature, when the church is mature, when the nation is mature, there comes a time, and my time is now. There comes a time, and your time is now.
Inafika wakati, wakati wako ni sasa.
There comes a time, our time is now.
Inafika wakati, wakati wetu ni sasa.
There comes a time, and the time has come.
Inafika wakati, wakati imefika, wakati uko hapa.
The time is here. I stayed in the office.
Nikakaa ofisini nikasema sitoki hapa mpaka nifanye uamuzi.
I stayed, I'm not leaving here until I make a decision. Sometimes God leaves you to make a decision.
Wakati mwingine Mungu anakuacha kufanya uamuzi.
Sometimes God will leave you alone that you may make your decision.
Wakati mwingine Mungu atakuacha peke yako ili ufanye uamuzi.
When God leaves you, it does not mean that he does not love you.
Wakati Mungu anakuacha haimaanishi ya kwamba hakupendi.
That evening, it was around 7.
Jioni ile ilikuwa kama saa 1.
Remember what I've always said about my workshop.
Kumbuka kile ambacho nimesema kila wakati kuhusu workshop yangu.
It was a small wooden workshop.
Ilikuwa ya mbao.
When you were inside, you would see somebody outside.
Wakati uko ndani ungeona mtu nje, wakati mtu alikuwa nje angekuona ndani, lakini wakati ulipofika mtu lazima afanye uamuzi.
And when somebody was outside, he would see you inside. But when the time comes, a man must make a decision. When the time comes, you woman must make a decision.
Wakati unapofika lazima ufanye uamuzi.
When the time comes, young man, you must make a decision.
Wakati ukifika lazima kijana ufanye uamuzi.
My time had come to serve my workshop or to be in God's office.
Wakati wangu ulifika kufanya kazi katika workshop yangu, ama kuwa katika ofisi.
God was nowhere.